Eh bwana, Mtwara ni aje? Sijawasikia wanangu wanangwanda, sijawasikia wanangu wanangwanda. Anasema ameloa, amenyeshewa, ameloa. Eh? Eh bwana, tuna represent, tuko nyumbani au vipi?
Okay, Abdukiba, hongera sana kwa show kali, show ya kibabe. Umefanya mapinduzi makubwa, jambo ambalo linatia moyo sana bro. Hongera sana bro.
Shukran sana, shukran sana, shukran sana.
Okay, watu wengi wanajiuliza kwamba wakati umekuwa una perform pale uliweza kuimba kionjo cha Amelowa cha msanii Harmonize. Kwa nini imekuwa hivyo?
Imekuwa hivyo kwa sababu mimi na miaka toka 2015 sijawahi kukanyaga Mtwara, na mimi nakanyaga Mtwara, Harmonize hajulikani kwenye huu muziki. Leo hii nimerudi, ni mtoto ambaye amekumbatiwa sana Mtwara na ndio mtu anayewakilisha Mtwara na yuko proud sana na Mtwara. Ukiangalia kwenye show kubwa kama hii hayupo, nadhani watakuwa wamemmisi. So nikaona sio mbaya kama nitafanya kitu wauone uwepo wao, uwepo wake bado upo, kwa sababu tuliokuwepo still bado tunamwakilisha. So nikaona acha niwaambie ameloa, amelowana, amenyeshewa na mvua. So yeah, it's good.
Aidha labda utamani matamanio yoyote labda kuweza labda siku moja mkafanya collab yoyote kati yako na yeye?
Inshallah Mwenyezi Mungu akitaka itakuwa.
Okay, tunaona wale wenzio ambao walikuwa wameondoka kimusic wakahamia katika lebo nyingine ya Konde Gang. Sasa hivi wameondoka. Aidha ikitokea labda wanahitaji ushirikiano kutoka kwenu mnaweza mkawapa?
Sisi kuna uongozi, nadhani anything watadili na uongozi. Uongozi ndio unaweza ukafanya kila kitu. Hata kama mimi pia ni kiongozi na viongozi wenzangu, siwezi nikazungumza mimi afu tena matakwa yangu yakawa yametimia kwenye kila sehemu. Lazima watu wakae, wazungumze, wa discuss and then ndo majibu mengine yafuate.
Okay, kwa vijana ambao wanachipukia katika tasnia, wengi wanaamini kupitia lebo. Wewe kama kaka ambaye umetangulia kimziki, una nini cha kuambia?
Ninachoweza kuwaambia, mziki ni kazi kama kazi nyingine. Pia mziki ni shule ambayo kama unaianza da chekechea, la kwanza, la pili, la tatu, la nne na kuendelea. Kwa hiyo ni lazima uwe na moyo na bidii ya kujituma ili kesho uwe nani. Unataka kufika sekondari, unataka kufika form 6, unataka kwenda chuo. Ndio mziki ulivyo. Kwa hiyo usione leo umetoa wimbo haujasikika, hujapokelewa, ni kama ndio umeanza shule. Kuna ile la saba unafaulu, watu wanaanza kukusikia. And then unaenda form 1, watu wanaanza kukuona, wanakupa kazi. Unaenda form 6, umekuwa mkubwa. Kwa hiyo inahitaji stamina wajada wa kuweza kustahimili vitu vingi ili uweze kufika kwenye malengo ambayo unataka.
Eh bwana, Mtwara ni aje? Sijawasikia wanangu wanangwanda, sijawasikia wanangu wanangwanda. Anasema ameloa, amenyeshewa, ameloa. Eh? Eh bwana, tuna represent, tuko nyumbani au vipi?